Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Ommy Dimpoz wakiwa kwa Counsellor Salaah ambako Mwijaku bwana akapewa mwaliko kwenda kufuturu pale na nini. Sasa Mwijaku bwana yuko hapa na Ommy Dimpoz, anamwambia Ommy Dimpoz kwamba jamaa anaishi vizuri bwana. Naishi vizuri na akamwambia kwamba huu mwezi wote wa Ramadhani jamaa atakuwa anafuturu pale.
Ni ngumu sana mdogo wangu. Kilainishi hichi hapa. Anaitwa Ommy Dimpoz. Ah, mtu wa maana kabisa. Laini umelainisha mdogo wangu. Mungu akupe maisha marefu mdogo wangu.
Inshallah.
Ah, bas.
Umeokota?
Zamani. Zamani. Mungu ampe maisha marefu Counsellor Salaah. Amtunze na chuki, husda na uchawi. Sio Dubai hapa jamani. Sio Dubai. Huyu hapa Ommy Dimpoz. Mtu wa maana ndugu yangu, unaishi vizuri sana. Na mimi nitakuwa nafuturu hapa.
Karibu.
Sanda yule pale, mbona vuja zoom sanda yule pale. Mbona meza ile? Mbona ile meza ile? Meza umeiona ile? Pale yupo bosi wangu Counsellor Salaah, yuko Sunderland, ametulia. Bas. Mungu anipe nini jamani? Hala.
Na hapa akaja tu akaandika kwamba kuna laini bila kilainishi. Anasema kwamba hutoboi kabisa. Ommy Dimpoz, asante sana tajiri. Counsellor Salaah, familia imepata pa kuhemea. Asante sana mkuu wangu Counsellor Salaah. So Mwijaku anadai kwamba connection ameipata kupitia Ommy Dimpoz. Connection ameipata kupitia Ommy Dimpoz kuhusiana na yeye kufuturu kwa Counsellor Salaah.